Ni kweli kabisa kufunga kunaweza kukawa na madhara kwa vidonda vya tumbo, lakini sio kila aina ya vidonda vya tumbo vinaathiriwa na kufunga. Tumeelewana ndugu zangu? Naomba leo tuondoke na ukweli wa kwamba katika sababu zote za vidonda vya tumbo hamna kitu kufunga wala njaa. Njaa, kufunga hakuwezi hata siku moja kusababisha vidonda vya tumbo. Sababu kuu tatu za vidonda vya tumbo, sababu za vidonda vya tumbo kuu ni tatu tu, nyingine ni vitu ambavyo vina trigger. Moja, bakteria H. pylori. Mbili, stress. Tatu, kutumia dawa za maumivu muda mrefu sana, tunaita non-steroid anti-inflammatory drugs, Panado, ibuprofen na nyingine zote, diclofenac, diclopa, ndugu zake ama grupu. Kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vimegawanyika sehemu mbili. Kuna vidonda vya tumbo vya kawaida ambavyo tunaita uncomplicated. Kuna vidonda vya tumbo ambavyo ni vikali vinaitwa complicated. Vidonda vya tumbo ambavyo ni complicated hivyo vinaweza vikakupelekea kweli usifunge. Na mtu mwenye vidonda hivyo wala atusubiri atuambie baada ya Ramadhani kukaribia. Kama tunafanya naye kazi tunamjua siku nyingi. Kuna wakati atakuwa anadondoka anazimia, tunambeba tunamwaisha hospitali. Kuna wakati atakuwa anajisaidia choo cheusi, kwa maana ya ndani ya tumbo kuna mishipa ambayo imepasuka, damu inavuja, inaingia kwenye mfumo wa chakula, inameng'enywa, inachange kutoka kwenye rangi nyekundu kuja kwenye rangi nyeusi, ndio maana choo chake kinakuwa cheusi. Unapopata kufunga, unaruhusu sasa mwili uweze kuanza kuunguza mafuta yaliyoko ndani ya mwili ili kupata nishati ya kutosha. Kama haujala mara kwa mara, ile nishati uliopata kutokana na chakula cha daku inamalizika. Nishati hiyo inazalishwa kutoka kwenye mfumo wa glucose. Sasa ikishamalizika, sasa shabaha ya pili ya mwili kutafuta nishati ya mwili ni kwenda kuanza kuunguza mafuta yaliyoko ndani ya mwili. Ikiunguza yale mafuta inapata nishati. Nishati ile maisha yanaendelea kawaida. Sasa yale mafuta yaliyounguzwa ndio unene uliokithiri unaotutafuna kila siku. Sumu tasihu, fungeni mpate afya. Hii ndiyo maana halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotueleza. Kwa nini ama kwa namna gani tunapata afya kupitia funga? Katika maneno mengine aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba miongoni mwa sababu kubwa za maradhi ambayo tuko nayo, sababu kubwa ni kula. Sasa naweza nikasema machache katika hilo. Faida ya swaumu kiafya, kitu cha kwanza, swaumu inatupunguzia unene uliokithiri, uzito uliokithiri. Kwa namna gani? Ili mwili wetu au miili yetu iweze kukaa sawa, inategemea michakato mbalimbali inayoendelea katika mwili. Michakato hiyo imebebwa kwa jina moja tu la kitaalamu linaloitwa metabolism, kuchakata, kuvunjavunja. Sasa unapokuwa umefunga, unaboost michakato iweze kwenda sawia kwa haraka zaidi, kwa kiwango kinachohitajika. Hivyo basi unatoa uwanja wa afya yako kuwa njema. Lakini namna nyingine ambavyo inatupunguzia uzito uliokithiri ni kwa kutumia nishati iliyoko katika damu. Inaruhusu nishati iliyoko katika damu, iliyoko katika mwili itumike. Unapokula chakula chako kwenye sahur, kwenye daku, kile chakula kinachakatwa. Manake hapa saa 4 haujala, saa 7 haujala, haujakutana na kachori ukala, haujachukua soda. Kwa unatoa nafasi ya kile chakula ulichokula saa 10 alfajiri kiweze kuchakatwa. Kikisha chakatwa, kawaida chakula inazalishwa nishati. Nishati inakuwa kwenye mfumo wa glucose. Sasa ile nishati iliyozalishwa inapatikana wigo mpana wa kutumika katika hii siku nzima ambayo haukula mchana, tofauti na zile siku nyingine ambazo ukila utakula tena saa 2, saa ngapi ngapi utapata supu, utakunywa soda, utakula sambusa, na pale kwa jirani nako utagusa. Mwingine atakayekuwa anatumia hiki na ndizi nayo utakula. Manake fursa ya kutumia ile nishati inayozalishwa ndani ya mwili inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kunakuwa kuna ongezeko lililokithiri la nishati. Kwa muktadha huo sasa utapata unene uliokithiri. Na nikisema unene tuelewane, kuna unene ambao unakuwa ni familial related, manake ni wa kuzaliwa, upo katika familia, una flow. Kuna unene ambao ni lifestyle related, una mahusiano na mfumo wako wa maisha. Na huu ndio unene ambao wengi tuko nao, na ndio unene ambao una athari kubwa sana. Lakini namna nyingine, unapopata kufunga, unaruhusu sasa mwili uweze kuanza kuunguza mafuta yaliyoko ndani ya mwili ili kupata nishati ya kutosha. Kama haujala mara kwa mara, ile nishati uliopata kutokana na chakula cha daku inamalizika. Nishati hiyo inazalishwa kutoka kwenye mfumo wa glucose. Sasa ikishamalizika, sasa shabaha ya pili ya mwili kutafuta nishati ya mwili ni kwenda kuanza kuunguza mafuta yaliyopo ndani ya mwili. Ikiunguza yale mafuta inapata nishati. Nishati ile maisha yanaendelea kawaida. Sasa yale mafuta yaliyounguzwa ndio unene uliokithiri unaotutafuna kila siku. Sumu tasihu, fungeni mpate afya. Hii ndiyo maana halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotueleza. Namna ya pili, faida ya pili ni kuboresha afya ya moyo. Afya ya moyo inaboreshwa sana na funga. Kwa namna gani? Moyo unazungukwa na aina mbalimbali za mafuta. Kuna mafuta maarufu yanafahamika sana, yanaitwa cholesterol. Mafuta haya yamegawanyika sehemu mbili. Kuna cholesterol nzuri, kuna cholesterol mbaya. Wengi tunazo hizi mbaya. Sasa kwa mtu anayefunga, zile cholesterol mbaya huwa zinaungua kutokana na yeye kutokula kwa muda mrefu kidogo. Sasa zikiungua, moyo unapata afya iliyokuwa bora kuweza kusukuma damu vizuri kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia afya ya moyo inaboreshwa namna gani? Inaboreshwa kwa kupunguza kiwango cha presha. Kiwango cha presha kinapungua vipi? Kinapungua baada ya mishipa ile ambayo ilikuwa imezungukwa na mafuta ikawa miembamba. Sasa mafuta yale yameunguzwa ili kuzalisha nishati, mishipa iko huru, kwa hiyo ile presha inapungua, inapitisha vizuri ile damu. Nikimalizia kulingana na muda, yapo mengi ya kuzungumza kuhusiana na hili, lakini kulingana na muda nikimalizia, nidhamu. Sasa nidhamu iliyo salama katika kula kwetu kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna wale ambao wakati wa kuftari inawezekana wanaoftari pale ni watu wanne, lakini ukitokea kule unaweza ukawa unawasubiri wengine 10 waje. Yaani ukifika mezani wanaoftari ni watu wanne, Sasa wewe kama ni mgeni unaangaza wengine 10 wako wapi? Hauwaoni kuja. Kuna vyakula vingi watu wanakula, wanazidiwa, wanaelemewa mpaka wanavimbewa. Hii pia sio salama, kwa sababu baada ya kufutari ni muda mfupi sana, sio mrefu, utaenda kulala. Ukienda kulala, chakula kile akijameng'enywa, kinachotokea ni kwamba unatengeneza ile acid iwe inarudi. Ikiwa inarudi sasa, utakuja kuleta hatari zaidi ya kupata michubuko katika mpira unaosafirisha chakula. Shukran. Tumeelewana vizuri? Sasa hebu futari kwa kiasi. Kile chakula ambacho kitaweza kumeng'enywa katika huu muda wa kuswali isha, kuswali tarawih na kuja kulala. Usifutari kwa fujo, ni hatari zaidi. Tumeelewana? Nidhamu hapa kwenye kufunga, kuna wale wenzangu na mimi wale ambao wakati huu wafunga ukiingia, kundi moja linawahusu sana kina baba, kundi lingine linahusu sana kina mama. Kwa sababu mimi ni mwanaume, nianze na kina baba. Sasa sijui sisi ambao bado hatujaoa tunaruhusiwa kujiita kina baba? Na. Kwa hiyo tuseme wanaume sasa. Wanaume wengi hapa sasa hivi nadhani tutakuja na ajenda moja ya vidonda vya tumbo. Kila mmoja amejipanga hapa kutokufunga kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Ndugu zangu, ni kweli kabisa kufunga kunaweza kukawa na madhara kwa vidonda vya tumbo, lakini sio kila aina ya vidonda vya tumbo vinaathiriwa na kufunga. Tumeelewana ndugu zangu? Naomba leo tuondoke na ukweli wa kwamba katika sababu zote za vidonda vya tumbo hamna kitu kufunga wala njaa. Njaa, kufunga hakuwezi hata siku moja kusababisha vidonda vya tumbo. Sababu kuu tatu za vidonda vya tumbo, sababu za vidonda vya tumbo kuu ni tatu tu, nyingine ni vitu ambavyo vina trigger. Moja, bakteria H. pylori. Mbili, stress. Tatu, kutumia dawa za maumivu muda mrefu sana, tunaita non-steroid anti-inflammatory drugs, Panado, ibuprofen na nyingine zote, diclofenac, diclopa, ndugu zake au magrupu. Sasa kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vimegawanyika sehemu mbili. Kuna vidonda vya tumbo vya kawaida ambavyo tunaita uncomplicated. Kuna vidonda vya tumbo ambavyo ni vikali vinaitwa complicated. Vidonda vya tumbo ambavyo ni complicated hivyo vinaweza vikakupelekea kweli usifunge. Na mtu mwenye vidonda hivyo wala atusubiri atuambie baada ya Ramadhani kukaribia. Kama tunafanya naye kazi tunamjua siku nyingi. Kuna wakati atakuwa anadondoka anazimia, tunambeba tunamwaisha hospitali. Kuna wakati atakuwa anajisaidia choo cheusi, kwa maana ya ndani ya tumbo kuna mishipa ambayo imepasuka, damu inavuja, inaingia kwenye mfumo wa chakula, inameng'enywa, inachange kutoka kwenye rangi nyekundu kuja kwenye rangi nyeusi, ndio maana choo chake kinakuwa cheusi. Atakuwa ana tabia ya kutapika damu, atakuwa na tabia ya kutapika hovyo hovyo, atakuwa na maumivu makali sana ya tumbo. Inawezekana mkawa naye katika hali ya kawaida ukakuta ghafla tu anainama, anajiminya tumbo, hawezi kufanya kitu chochote kile. Lakini hata tumbo akiguswa namna hii analalamika kweli kweli, ana maumivu makali sana. Huyo ndio mtu ambaye vidonda vyake vinaweza vikaathiriwa na funga yake. Sio sisi ambao katika siku zetu za kawaida sahani kila ikija, nimeona hata kwenye hivi package kuna pilipili na mtu katia vizuri kala, ikiingia Ramadhani anakuambia sasa siwezi kufunga bana, vidonda vya tumbo bana.
Pilipili na kufunga na soda na chipsi na pombe vyote viko kundi moja, vikiwa vina trigger kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo vikali. Chipsi unakula na uko salama, ila kufunga huwezi kufunga. Pilipili unakula uko salama, ila kufunga huwezi kufunga. Hapana. Sasa hivi vidonda vya tumbo vya kuhisi kwamba kuna nahisi I say mimi kiungulia kikali, moto kama unapanda hapa, tumbo bana linakuwaga linanisumbua, haliko sawa. Hivi sio vidonda vya tumbo vya kushindwa kufunga. Unafunga ila ukizingatia kutumia dawa zile ambazo utakuwa umeelekezwa hospitali, PPI, proton pump inhibitors, asubuhi, manake pale wakati wa daku na wakati wa kufutari, na kila kitu kinakuwa sawa. Ndugu zangu, muda ni mchache, mambo ambayo nilikuwa nayo ya kuyazungumza ni mengi, lakini biidhnihi taala kwa namna nyingine inshallah Allah atatuwezesha tutapata kuzungumza.
Asiondoke. Naam.
Mimi ni daktari wa binadamu, sijafanya specialization.
Asante, lakini mimi nina swali moja. Daktari amesema kila unapokuwa na mwili mkubwa ni hatari, si ndio eh? Lakini kuna sehemu moja ameshindwa, ama najaribu kumkumbusha, na nyinyi ndio mtamkumbusha kwa niaba yangu. Tusogee hapa mbele, mimi na wewe. Tujalie hapa ndio tunafungua mlango wa CRDB Bank Albaraka Banking, tunaenda kuchukua mkopo. Nani atapewa? Nani atapewa? Msiogope, nani atapewa? Kaketi, tuendelee kula.
Atapewa na wagonjwa wenzie. Niseme tu kitu kimoja. Naomba niseme kitu kimoja wakati naenda kuketi. Kwa kawaida uzito ulio salama kwa mwanaume yeyote yule ni kuanzia kilo 70 mpaka 80. Na uzito ulio salama kwa mwanamke yeyote yule ni kuanzia kilo 68 mpaka 70.
Asante sana, lakini sasa this is Africa. No, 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 I'm not messing around with the doctor, lakini this is Africa. Wenyewe wanasema men eat meat. Si ndio hivyo eh? This is Africa. We're not in Italy. Wanaume tunakula nyama. Nafikiri tumeelewana, sio eh? Makofi kwa daktari. Na mimi hapa ndo nishaondoka na mkopo wangu, nimeondoka nao.